Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja. Kisha itatokea kengele, na iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Simba Sports Club tarehe 16 mwezi wa 3 2019 yalikuwa dimbani ikipambana na timu hii ya AS Vita katika mchezo wa mwisho wa kundi D katika michuano ya CAF Champions League. Mchezo huo ulianza kwa kasi sana, ambapo wageni wa Simba ambao ni AS Vita walifanikiwa kupata goli mnamo dakika 13 tu na kuweza kuwapa presha kubwa mashabiki na wapenzi wa Simba kote nchini kwamba sasa huu ndio mwisho wa Simba, kwani Simba ilikuwa ikipoteza mchezo huo ndio ilikuwa mwisho wake katika hatua hiyo ya makundi. Lakini katika kipindi hicho hicho cha kwanza Simba walifanikiwa kusawazisha goli hilo ikiwa ni kabla ya kwenda mapumziko, na hivyo hadi wanakwenda mapumziko magoli ilikuwa ni 1-1. Kipindi cha pili Simba waliingia kwa spidi kali baada ya kocha Patrick Aussems kufanya mabadiliko ambayo yalikuwa ni ya kiufundi. Basi mchezo uliweza kubadilika na Simba kuongeza kasi katika eneo lao la mwisho la ushambuliaji na Simba kuonekana kuelemea sana wapinzani wao wa AS Vita. Zikiwa zimebakia dakika kama 3 tu hivi mpira kumalizika, MoDewji alionekana kuweza kukata tamaa kabisa kuona kuwa timu yake ya Simba inashindwa kutinga katika hatua ya robo fainali, maana mchezo sasa unakwisha ikiwa ni sare ya 1-1 na timu zote zitaondoka mashindanoni, kwa maana kuwa wangewaachia El Ahly pamoja na JS Saoura kuweza kutinga katika hatua hiyo ya robo fainali. Basi picha hizi hapa zinamuonyesha MoDewji akiwa katika hali ambayo sio nzuri ya kukata tamaa kabisa. Lakini leo tarehe 19 mwezi wa 3 2019 kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika yeye mwenyewe, anasema hizi picha zilipigwa zikiwa zimebaki dakika 3 kabla ya mpira kuisha. Tulikuwa na wasiwasi, presha ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba vidole vilikuwa na ganzi. Anamaliza kwa kuandika, anasema somo, usikate tamaa, mipango ya Mungu haina makosa. Amin. Hicho ndicho alichokiandika MoDewji kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini baadaye aliweza kushikwa na furaha ya ajabu, ambapo si kama kawaida yake alivyozoea kushangilia sana kwa nguvu, lakini alionekana kuwa alikuwa ameshika tasbihi yake muda wote akiwa anamsabihi Mwenyezi Mungu ili akiomba ushindi. Lakini hadi mwisho wa mchezo Mungu aliweza kusikia dua zake, ambapo Simba iliweza kupata goli kupitia kwake Clatous Chama, goli ambalo liliweza kushangiliwa na mamilioni, maelfu na mamilioni ya Watanzania wa kufurahia Simba kutinga katika hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Basi hayo ndio ambayo yaliweza kujiri siku hiyo ya tarehe 16 mwezi wa 3 2019 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, akitanabaisha mwenyewe MoDewji kupitia ukurasa wake wa Instagram. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.